Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Simba! Ah bwana, wana Simba siku zote tumechangamka. Simba! Simba! This is Simba. Mheshimiwa mgeni rasmi, Naibu Spika wa Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wajumbe mahiri wa Mjeruoni, waheshimiwa wageni wote mlioko hapa, ndugu zetu wa NMB ambao leo ni wadhamini wetu wa usiku huu, bila kuwasahau viongozi wetu wa SEI walioko hapa, naomba msimame watu wawaone. Hawa ndio viongozi wetu wa SEI. Vile vile tunao wajumbe wetu wenzangu wa bodi ya wakurugenzi ya Simba walioko hapa, naomba msimame ili waweze kuwatambua. Tunaye Dr. Rodney Chiduo, huyu mtoto wa Mheshimiwa Chiduo, kama mnamkumbuka, alikuwa na waziri wa afya, Aaron Chiduo. Tunaye Dr. Seif Muba, yeye ni mwalimu wa Chuo Kikuu cha Mzumbe kwa jina la kimchezo. Nimesimama hapa kumwakilisha, na ukitumwa kuwakilisha jambo lazima useme kile ambacho umeambiwa kukisema. Ameniambia niseme yafuatayo: salamu nyingi sana kutoka kwa rais wa heshima wa timu ya Simba, ndugu yetu Mohamed Dewji au Mo. Tunamtaja Mohamed Dewji kama mwekezaji wa Simba kwa mambo makubwa ambayo ameifanya Simba ilipofika leo hii. Bila Mohamed Dewji hata mpira wetu wa Tanzania usingekuwa katika level iliyofikia leo hii. Wakati anakuwa mwekezaji wa Simba kwa mara ya kwanza, bajeti ya Simba ilikuwa ni bilioni 1.5 kwa mwaka. Leo hii bajeti ya Simba ni bilioni 24 kwa mwaka. Sasa ni mtu ambaye amefanya kazi nzuri sana. Yawezekana wengine wanaweza kubeza anachokifanya kwa sababu mafanikio aliyofanya. Siku zote ukifanya jambo jema, watu wanatafuta kosa dogo tu au pungufu dogo tu na kulisemea hilo. Wanasahau kwamba bila Mohamed Dewji hata ligi yetu ya Tanzania isingefika ilipofikia hapa. Simba leo ni timu inayoogopeka Afrika. Tunaamini kwamba kimataifa Simba ni wenyewe. Kwa miaka miwili iliyopita ambao tumeweza msimu huu, tumefanya mahali tumeteleza. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu hata ligi yetu imeteleza. Haiwezekani Simba icheze nje vizuri zaidi, ile mechi za loko inaharibu. Basi kuna something is wrong. Na sisi kama uongozi kupitia kwa wenyeviti wetu wawili, mwenyekiti wa bodi Toyageni au Salim Abdalla pamoja na Murtaza Mangungu mwenyekiti wa club, na sisi wajumbe wa bodi ambao wenzangu wako hapa, tumedhamiria kufanya mapinduzi makubwa sana kuanzia msimu unaokuja wa klabu ya Simba. Tumejifunza, tumesema wacha inyeshe tuone panapovuja, na niwaahidi kwamba tumepata tiba ya msimu ujao. Wanasimba, tunajua kwamba tumewekeza kwenye emotions. Mpira unapelekea kuclaim maisha ya watu. Kuna watu wanapoteza maisha kwa sababu mapenzi ya Simba. Kuna watu mpaka ndoa zimevunjika kwa sababu ya mapenzi ya Simba. Sasa katika kuponyesha majeraha haya, tumeamua msimu ujao, na mwekezaji ameamua kwa dhati kwamba he wants get Simba, anataka ifanye Simba Iwe Simba Simba hasa. Yuko tayari? Yuko tayari? Na niwaahidi kwa maelezo ambayo ametuahidi, tutafanya usajili wa kufa mtu safari hii. Safari hii katika usajili tunaofanya, vile vile tukaona kwamba kuna mahali palikuwa panavuja, tunasafisha takataka zote ili Simba sasa ibaki katika ubora wake. Kijana wetu Ahmed hapa anahangaika sana kusema, mnamfahamu, ni jeshi la mtu mmoja, lakini wanamshindwa. Anajua kugeuka, ukija hivi anageuka kivingine. Tumpigie makofi Ahmed Ali hapa. Muone ni jinsi gani Simba ina watu walio imara. Tunaye CEO wetu pamoja na management yote, kwa kweli ni watu na Simba. Na hii mwenyekiti wa klabu ameniambia niliseme, anaomba radhi sana. Kauli mbiu ya mwaka jana ilikuwa ije mvua ije jua tunachukua ubingwa, lakini imeshindikana kwa mwaka huu, ila tumejipanga vilivyo kwa msimu unaokuja. Tunachoomba wana Simba wenzangu, tuipiganie Simba yetu. Wakati mwingine mitandao yetu inatafuta makosa tu ya Simba bila kuangalia kwamba hivi bila Simba hata ligi ya kwanza ya AFL ingefanyika Tanzania, lakini kwa sababu ya Simba. Lakini hakuna kinachoandikwa kwamba Simba imefanya mazuri haya na haya na haya. Siku zote ni kukosoa, ni kukosoa, ni kukosoa. Leo amekuja lete Mgunda hapa, kakamata timu siku mbili tatu, tumeona matokeo yalivyo sasa hivi. Mpaka wanasema kwamba hivi suruali ya Mgunda iwe na nini jinsi yake ile, lakini inatoka Tanga hiyo, au sio? Kwa hiyo ndugu zangu na hasa waheshimiwa wabunge, tunaomba sana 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 tushikamane. Sisi kama bodi tutaendelea kuchukua ushauri na hatuchoki kupata ushauri lakini tupate ushauri wenye kujenga. Mheshimiwa Kakunda ni kocha msaidizi wa Mgunda, naomba usimame. Mheshimiwa Kakunda ni mtu ambaye siku zote anatoa ushauri wa kitaalamu. Tunakushukuru sana. Na sisi kama uongozi na bodi ya Simba tunapokea mawazo yote ambayo wajumbe, wapenzi na wanachama wa Simba mnatoa ili kuijenga timu yetu. Simba ni yetu sote. Simba sio ya mtu mmoja, Simba ni yetu. Ni watu Simba nguvu moja. Simba nguvu moja. Mgunda kesho tunatoka. Inshallah. Mgunda yuko hapa. Naam. Kwa hiyo kwa kumalizia, mimi niwashukuru sana na hasa wadhamini wetu NMB, endeleeni kushika mkono. Mmeona gharama zetu hapa kwa mwezi, operation cost ya Simba kwa mwezi ni zaidi ya milioni 900, over almost 900 million. Ni hela nyingi sana hizi, lakini milioni 600 ni kugharamia hii mambo mengine haya, mambo mengine haya. Kwa hiyo naomba sana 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 benki tufanye kazi vizuri zaidi na nyinyi, tushikamane palipo na nafasi, mtusaidie, tushirikiane. Niwape changamoto moja watu NMB. Hivi kwa nini NMB mkasema hivi, nyinyi Simba kama kila mwezi mkaweka milioni 600 kwetu, tufanye utaratibu tuwape hii pesa in advance, mjenge hostel mnakuwa mnalipa. Ni uombe uongozi wa NMB chini ya Madam Ruth Zaipuna, hebu mkatafakari, ina nyinyi mkisema hivi ule uwanja wa Bunju wa Simba, tutasema NMB Simba whatever, tutafurahi zaidi. Mnaweka brand yenu nyinyi pale, mnaweka legacy yenu, kwa sababu Simba ndio timu ya kwanza. Unajua leo hii ukiulizwa kwamba nani bingwa mkubwa kuliko mwenzake, kuna wengine wanachukua ubingwa wa upande mmoja, lakini Simba imechukua ubingwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Umeona hiyo? Kwa hiyo mimi niwashukuru sana NMB, kaeni nadhani CEO pamoja na uongozi wetu tutaenda kwa sana benki tuone namna gani tutumie rasilimali tulionayo hii. We are spending a lot of money kwenye recurrent na kadhalika. What is in to capitalize hizo expenditure hizo? Hebu wataalamu wa NMB kaeni mtusaidie, tushauriane tuone tunafanyaje.